Wakazi wa Isiolo wamsuta Seneta Fatuma Dullo kwa kumzuia Gavana Guyo kutofanya kazi yake ipasavyo. Baadhi ya wakazi wa gatuzi hili la Isiolo wamemkashifu seneta wa kaunti ya Isiolo Bi Fatuma Dullo kwa kile wametaja kumzuia Gavana Abdi Guyo kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Wakazi hao wakiongozwa na Bwana Ibrahim Wako amesema kuwa Seneta Bi Fatuma Dullo ameanza kupiga kampeni za mapema anapofanya ziara ya kukagua miradi mbalimbali inayoendelea hapa katika gatuzi hili la Isiolo. Pia Bwana Wako amekariri kuwa Seneta Dullo amekuwa akifanya ziara yake maeneo chache ya gatuzi hili.
Jambo la kwanza, seneta wa kaunti ya Isiolo amepatiwa jukumu ya kuprotect counties. Juzi alikaa katika Senate akaweza kunyima Isiolo pesa za maendeleo. Ni ukweli ama si ukweli? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, seneta wetu wa Isiolo ameingia katika mambo ya kampeni ya 2027 na amefanya governor asifanye kazi. Jana CC aliweza kutoa ripoti kuhusu mambo ya mochari. Anafanya oversight ambayo ni investigation. Katiba ya Kenya iko very clear. Article 96 inasema kazi ya Senate ni representation, oversight na legislation. Sisi tumeona kwamba hii oversight ambayo senator anafanya ni campaign ya 2027. Jambo la tatu, juzi senator alisema ako na budget ya kuweza kutembea na kufanya oversight. Mulimwona senator juu ya lami peke yake. Kama angekuwa na budget angeweza kuenda 10 wards kufanya oversight. Governor hajakataa kufanya afanyiwe oversight, lakini sisi tunaona kwamba hii oversight ambao wanafanya ni oversight ya fitina, ni oversight ya kutafuta nao kura. So tunamwambia ya kwamba Madam Senator, hata sisi tulikujenga na tukakupea kura, patia gavana wetu aweze kufanya nafasi.
Aidha, mkazi huyo amesifia mpangilio mwema wa Gavana Guyo hususan kuwapa vijana tuktuk pamoja na pikipiki kuweza kujiajiri. Vilevile wakazi hao wametoa wito kwa seneta huyo kutafuta ufadhili wa kifedha zitakazotumika kupanua makafani ya Isiolo baada ya kusema kwamba chumba hicho hakina nafasi ya kuhifadhi miili zaidi.
Gavana ameempower vijana katika kaunti ya Isiolo, amewapatia tuktuk, amewapatia Nissan, amechimba ball mingi, abatua ndio iko tayari. Maendeleo ni mingi amefanya, mambo ya insecurity ameshughulikia. Mimi nimeona senators wengine wakichangamka, kwa mfano kama Senator Chesang ambaye anatoka area Trans Nzoia, anafuatia watu empowerment. Je, huyu senata wetu hata kuingia kwa mfuko wake kuweza kuempower vijana kweli iko? Hakuna. Juzi gavana wa kaunti ya Isiolo na women rep wetu Mumina waliweza kuchangia wakina mama huko upande wa Ngaremara na upande wa Burat, na hawa mama ni wale ambao walimjenga seneta wetu. Je, seneta wetu alikuwa? Hakukuwa. Ngaremara waliweza kuchanga 35 million. Hapa nini waliweza kuchanga 15 million. Wakati Deputy President Rigathi Gachagua alikuja mambo ya shule, aliweza kukuja kuchangia shule, seneta wetu hakukuwa. Je, kazi yake ni only oversight? Kwa sababu katiba inasema kazi yake ni tatu: oversight, representation na legislation. Why kila siku tunaona kwamba mambo ya oversight imeweza kukua ni kama investigation? Sisi tunasema kama wananchi wa Isiolo, kama vijana, seneta tunakupea nafasi ufanye oversight, lakini ufanye oversight ambayo itakuwa na fitina na ya campaign.
Mochari, waziri alikuwa clear akisema ya kwamba mochari iko na capacity ndogo, it can only sustain 12 bodies ambazo zinatokana na facility. Body ya nje walisema itapatiwa treatment, lakini watatafuta mahali ya kuweka. Na kuhusu mtu kufariki kwa hospitali, kifo inatokana na Mwenyezi Mungu. Hatuwezi sema mtu alifariki kwa sababu aliletwa Isiolo Referral Hospital. Kwa uwezo ya serikali, kama huyo mtu alifariki kwa sababu hakukuwa na madawa, hapa hatuwezi sema kitu yote kwa sababu kuna challenges ya madawa, lakini tuna demystify na tunasema tusihusishe kifo na uongozi.
Hata hivyo mkazi mmoja kutoka wadi ya Bulapesa Ametoa wito kwa wakazi kukubali kufanyiwa usorovea ili maendeleo iwafikie kwa njia rahisi katika eneo hilo la Bulapesa.
Tuweze kupatia serikali fursa na nafasi waweze kutuletea maendeleo Bulapesa. Bulapesa imekosa zaidi maendeleo kwa ajili ya kukataa survey, na hatuwezi tukalaumu serikali hii ambayo inaendelea hivi mbele, serikali ya Abdi Guyo Kayole. Tunajilaumu sisi wenyewe kama wananchi. Kwa hivyo sisi tutoke jikoni, tuweze kushikana, tujue vile tutakubali survey. Survey iko on the process, hata imeisha, watu wanaongojea tu sisi tukubali survey Bulapesa.
Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV, informing and entertaining.